Karibu mpendwa mtazamaji katika tafakari ya neno la Mungu katika Dominika hii ya pili ya Majilio. Tutaongozwa na somo la Injili ambayo inatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 12. Ni Dominika ya pili ya Majilio ambayo kwayo tuna tafakari hasa kuhusiana na kutengeneza njia ya Bwana. Siku zile aliondokea Yohane Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Naye Yohane mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto Yordani, huku wakiungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira inayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba. Wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana anawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumuinulia Ibrahimu watoto. Na shoka imekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kweli nawaambia mimi, nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeo lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu yangu mtazamaji, katika tafakari ya Dominika hii ya pili ya Majilio, kwanza kipindi cha Majilio ni kipindi maalum sana kwa ajili ya maandalizi ya ujio wa Bwana. Dominika iliyopita tuliambiwa hasa kuhusiana na kukesha, tujiandae, Bwana yu karibu. Na kimsingi kama unavyoona hapo altareni tuna mishumaa inayowaka, ambaye Dominika iliyopita tuliwasha mshumaa wa kwanza, tulisema ni mshumaa wa Nabii Isaya ambao alitupa ujumbe wa kukesha, na Injili pia ilisisitiza tuweze kukesha, hata somo la pili. Dominika ya leo tumewasha mshumaa wa pili ambao unaendana na kutengeneza njia ya Bwana. Kutengeneza njia ya Bwana ya rohoni inahitaji toba, inahitaji maandalizi, inahitaji muda wa sala, muda wa kutafakari huruma ya Mungu, na maana ya sakramenti ya upatanisho na mengine. Na hivyo basi leo tunaambiwa tutengeneze njia ya Bwana. Njia ya roho imeharibiwa na mabonde na vilima. Yohane Mbatizaji anapaza sauti, na anapopaza hiyo sauti inakuwa ni sauti ya mtu ambaye analia, na kilio cha Yohane ni kutengeneza njia ya Bwana, njia ya roho zetu, Bwana aweze kupata kupita na kuishi katika maisha yetu. Kimsingi tumesoma tu somo la Injili katika Dominika ya leo, lakini pia hata somo la kwanza lilitusisitiza yale yale. Nabii Isaya alisisitiza kwamba linatokea chipukizi katika shina la Yese, na hilo chipukizi hilo litazaa matunda na Roho wa Bwana atajaa juu yake, kwamba lile chipukizi katika shina la Yese linajaa matunda ya Roho wa Mungu, yaani roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, na roho wa uchaji wa Mungu. Haya ndio mapaji ya Roho Mtakatifu ambayo tunayapata kadiri ya Nabii Isaya sura ya 11 aya ya kwanza mpaka ya pili, na lakini pia sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 10, na mambo mengine yanayoendana ambaye Nabii Isaya atasema anapokuja Kristo na kukaa ndani mwetu anafanya utawala wa kimasiha. Utawala wa kimasiha ni wale wagomvi kuweza kuishi kwa amani, adui yako unapokaa naye, na hapo ndipo utawala ambaye Kristo anautaka unatakiwa uweze kuwa hivyo. Basi tunapotengeneza njia ya Bwana na kunyoosha mapito, lazima tuangalie mambo yafuatayo.
Kwanza tuangalie milima. Milima ni nini? Katika kutengeneza njia iweze kunyoka isiyo na mapindopindo na iweze kufika, Bwana aweze kupita kiurahisi, lazima tuondoe milima. Ni dhambi zote ambazo zinaendana na kiburi, majivuno, mapendo potofu ya mali na ubinafsi, ambaye kwa kweli tunayo sana, kujiona bora kuliko wengine. Hayo tukiondoa katika majilio haya, katika Dominika hii ya pili, basi Bwana atakuwa amekaribia. Lakini pili, lazima tujaze mabonde. Mabondeni ndipo yanapojaa madimbwi, maji. Mabondeni tunaambiwa kwenye mafuriko ambako kwenyewe kule huwa tunaambiwa tuondoke kwa sababu mvua ikija inajaza. Basi kule mabondeni hujaa matope. Dhambi zote zinazoendana na mambo ya matope, uasherati, ulafi, ulevi, uvivu na mengine yaliyo namna hiyo, inabidi tuyaondoe katika kipindi hiki cha Kwaresma, mabonde yaweze kujazwa, Bwana apate kupita. Lakini pia tunaambiwa palipopotoka panyooshwe. Palipopotoka panyooshwe ni dhambi zote zile zinazoendana na uongo. Sasa uongo unaendana pamepotoka, pamepindapinda. Lakini pia zinazoendana na masengenyo, zinaendana na wivu, dhambi zote zinazoendana na wizi, wizi wa mali za umma, wizi mbalimbali katika kazi mbalimbali, zinazoendana na unafiki, kujikinai, kufanya unafiki. Lakini pia magizagiza, mambo yote yanayoendana na mambo yasiyoeleweka. Inaweza kuwa uchawi, mambo ya ibada za ajabu, Freemason na nyingine ambazo haziendani nazo, hizo zote zinaendana na magizagiza, mambo ambayo yanaendana na shetani. Haya ni ya kuondoa. Palipo paruza palainishwe. Palipo paruza ni pale pote ambapo kuna kerakera hivi, kuna karaha hivi. Ni dhambi zote zinazoendana na hasira, ugumu wa moyo, husuda, fitina, kinyongo na kisasi. Sasa vyote hivyo lazima wakati huu katika kutengeneza njia ya Bwana viweze kuondolewa, na tukiondoa namna hiyo basi tutakuwa vizuri. Tuondoe pia makandokando yetu. Makandokando yetu ndio yale yote ambayo yanafanya sisi tusiweze kumpata Bwana. Ndio maana hii sauti ya mtu analia kwamba sisi tuitengeneze njia yake na tuifanye iweze kupita vizuri. Tufanye toba ya kweli ndani na nje. Yohane anatusisitiza ubatizo wake ulikuwa ni ubatizo wa toba na ondoleo la dhambi, na ndipo tunapowiwa sasa kufanya toba, tuungame dhambi zetu, na tunapoungama dhambi hizo basi Mungu atapata kupita na kukaa ndani mwetu, kwa sababu sisi tumejongea huruma yake. Na tunapofanya namna hiyo basi tunakuwa watoto halisi wa Mungu, na kwa kuwa dhambi zinatutenga na Mwenyezi Mungu, na yeye anavyosema afurahishi na kufa kwake mtu mwovu, bali awache mwenendo wake mbaya apate kuishi, Ezekieli 18:23. Na hivyo tuwe watakatifu. Na hivyo tufanye toba ya kweli ya ndani na nje, tutubu kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yohana anasema sakramenti ya upatanisho tuweze kuijongea. Katika sakramenti ya upatanisho tuna hatua kadhaa ambazo ni za msingi sana katika maandalizi. Kwanza, baada ya kumwomba Mungu Roho Mtakatifu akuangazie dhambi zako, tafuta dhambi. Unazipata katika amri za Mungu, amri za kanisa na mizizi ya dhambi. Lakini pili, juta dhambi. Ukishajuta dhambi, kusudia kuacha dhambi. Alafu ndipo unaenda kuungama dhambi, alafu na unatimiza malipizi ambayo utapewa. Kipindi hiki ni kipindi cha kupunguza starehe. Majilio inataka tuweze kupunguza mambo ya starehe ili Bwana, ili roho zetu tuzifanye ziweze kuwa bora, kwa sababu starehe zinaendana na mwili. Na hivyo basi mambo ya chakula, mavazi, ndio maana Yohane alikuwa na vazi lake ni singa za ngamia na mshipi wa ngozi, tofauti na watu wengine ambao walikuwa na mavazi mazuri. Lakini pia chakula chake ilikuwa ni nzige na asali, tofauti na watu wengine ambao wenyewe walikula chakula cha kawaida. Kumbe muda huu ni muda basi wa kupunguza haya yote ambayo tunayatamani sana. Na kufunga mkanda kiunoni kuna maanisha uwe tayari. Kwa ndio maana Yohane alikuwa amefunga mkanda akimaanisha yuko tayari kwa kazi za Mungu, na hivyo kazi hizo akazifanya. Tujongee sakramenti, hasa ubatizo. Yohane anasisitiza ni maandalizi ya kumpokea Masia Bwana. Kumbe ubatizo wa Yohane haukuwa ubatizo rasmi huo, ila wa toba, ni kwa maandalizi. Na ndio maana wale wote waliobatizwa wakati wa Yohane iliwiwa wabatizwe tena katika ubatizo baada ya kuja yule ambaye ni mkubwa kuliko Yohane Mbatizaji, ambaye ndiye Kristo, ndiye Bwana.
Na hivyo basi tupokee sakramenti za Kristo zote kwa ujumla wake: ubatizo, Ekaristi, kipa imara, kitubio nikisisitiza na Ekaristi Takatifu, ambazo ni sakramenti pacha za Pasaka ambazo zenyewe zinatusaidia Mungu aweze kukaa ndani mwetu. Kwa hiyo kitubio wakati huu tuungame na hatimaye tumpokee Bwana tuweze kuwa na amani. Lakini pia na sakramenti nyingine mpaka kwa wagonjwa wasiobariki, wasiofunga ndoa waweze kuwa na ndoa zao, na walioamua kuishi maisha single hayo waishi maisha hayo ya nadhiri za Bwana. Tuzae pia matunda mema, matunda ya upendo, furaha, amani, utu wema, fadhili, upole, kiasi. Tunasoma kwenye waraka kwa Galatia sura ya 5 aya 22. Haya yote yanaonyesha tukiwa namna hiyo, Bwana atakuja na atapita katika njia iliyonyooka na atakaa mioyoni mwetu. Na hivyo basi tukionywa na hayo, Bwana atakaa nasi, na huyo ndiye huo ndio utawala wa kimasiha ambao somo la kwanza la Nabii Isaya linausema, pale ambapo maadui, simba atakaa pamoja na mtoto, mwananyati anakaa nyoka anacheza na mtoto, mbuzi anaweza kukaa pamoja na wanyama wanaokula wanyama. Huo ndio utawala wa kimasia ambaye adui zetu inabidi wakae na pamoja na sisi, na huo uvumilivu wa kukaa na huo ndio utawala wa kimasia ambaye Kristo anakuja kusema. Lakini zaidi ya hayo, tumesisitizwa kuhusiana na mapaji ya Roho wa Mungu katika chipukizi katika shina la Yese ambaye nimetoka kulisema, na hivyo Roho wa Mungu aweze kutuangaza kuweza kuyaishi haya yote vizuri, na hivyo basi Masia anayekuja awe ndio vazi letu, vazi la uaminifu. Mshipi ikiwa ni kujifungia hilo vazi, uaminifu, lakini pia na haki, kama ambavyo somo la pili litasisitiza mshipi wenyewe na vazi lenyewe liwe ni hilo la haki na uaminifu. Na hapo ndipo maadui wanapopatana tunapokuwa tumeitengeneza njia ya Bwana. Basi ndugu zangu, mshumaa wetu huu unatukumbusha kuhusu Majilio imekaribia, inaenda katikati, na kama inaenda katikati inabidi twende spidi katika kukesha, katika kutengeneza njia yake, Bwana aweze kupita, na basi yaliyo makondakando yetu yaweze kuondoka, tuweze kumsubiri na hatimaye tuje tuurithi uzima wa milele, na Christmas iwe na neema na baraka, kwa sababu Bwana atakuwa pamoja nasi. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Mimi Padre Tadeus Memba wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu.